Edson Grayson Mtalemwa Katanga ameanza na Dennis Richard, kaamua kucheza mbele kwa John Raphael Bocco, anakataliwa na Bakari Nondo. Chama Clatous ameiomba Pacome. Pacome! Pacome Zouzoua anakwenda kunyanyuliwa. Dennis Richard amekaa haelewi. John Raphael Bocco ameuchukua mpira. Maka Edward Mwakalukwa. Wananchi wamefika katika zile nets za JKT Tanzania. Pacome Zouzoua anamalizia pasi munawar kweli kweli. Maxi Mpia Nzengeli anaambia mwanangu umefanya vile vile. Edson Mtalemwa Katanga haelewi. Ilichezwa pasi ya kwanza, Chama Clatous akatazama mwanya ule akaitambaliza ile Pacome Zouzoua akaenda kumaliza na mguu wake wa kushoto tu na mpira kwenda katika zile net za JKT Tanzania.
Goli la kwanza kwa Young Africans
Wananchi wakitangulia, bao likifungwa na Pacome.
linafungwa na mchezaji jezi namba 20.
Wanapoteza mali JKT. Pacome Zouzoua tena. Pacome kaudaka nje eneo lake. Dennis Richard ameudaka nje eneo lake, kadi nyekundu, kadi nyekundu, ameshika kiuno kaka mkuu kwa upande wa JKT Tanzania Edson Katanga. Dennis Richard haelewi, alikwenda kushika moto. Sasa itawalazimu JKT mchezaji mmoja wa ndani atoke. Ameshika viuno, wachezaji wa JKT hawaelewi. Maka Edward Mwakalukwa, John Raphael Bocco, Ismail Azizi Kada. Kadi nyekundu maana yake unakwenda ndani dressing room. Mwambie mtu aliyokewa Pacome Zouzoua, alimuona mlinda mlango ametoka, alichofanya ni kama kuunyanyua tu. Kuna mengi unaweza ukajiuliza, lakini katika mchezo inapotokea ghafla namna ile, kwa binadamu yoyote linaweza kukutokea. Naam, chaguo la Ahmed Ali, mwalimu wa JKT, ni kumtoa Hassan Idi Kapalata.
Mabadiliko katika JKT Tanzania, anatoka mchezaji jezi
Chama Clatous Chota bado moto wake toka mechi ya dabi, miguu yake bado inawaka moto, miguu yake bado inaunguza, inaendelea kuwaunguza JKT, inaendelea kuunguza katika michezo ya ligi kuu ya NBC. Chama Clatous anapeleka ule mpira post katika lango la JKT Tanzania na mpira unakwenda ndani ya lango. Bao la pili. Huwezi kuwalaumu JKT, kile ambacho wanakutana nacho mbele ya wananchi bila shaka ndio kinaakisi timu bora.
Goli la pili kwa Young Africans na mchezaji jezi namba 17 Clatous Chota Chama.
Wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua matokeo. Mpira wa adhabu ulikwenda kupaa katika ukuta wa JKT, ukaenda ule katika lango. Stefan Kia Azizi, kama ilivyo kwa kawaida, midadi ya soka, kile ambacho kinafanya.